Naam, International, mchezo ambao watu wengi sana wanatamani kuuona siku ya leo. Mchezo wa mahojiano kati ya Simba dhidi ya Al Ahly Tripoli. Namna mifumo na kocha tumemsikia jana akisema kwamba atabadilika katika mifumo. Watu wanatamani sana kuona kocha ataingia vipi katika mchezo wa leo.
Ya kocha atabadilika na kuingia katika mifumo mingine, ila mfumo utakuwa ni ule ule wa kudefend kama kawaida, kuto kuwazuia jamaa kuto kupata goli, na pia ataendelea na mfumo ambao utaosababisha ili kupata goli, ili aweze kufanyaje, kuweka status yake aingie kuqualified kwenye group stage. Kwa hiyo kocha atakuja na mbinu mbili tofauti ambazo zitaweza kumwezesha ili kuweza kupita kwenda group stage.
Naam, tumeona gemu iliyopita hakuwa kumiliki mpira. Je, tutegemee mchezo wa leo akimiliki zaidi mpira kuwanyima wapinzani nafasi nyingi?
Haya, mchezo wa leo lazima awe anamiliki mpira na atashambulia kwa makini na pia atakaba kwa umakini. Kwa hiyo kwangu mimi tu watu wawe attention, waone mpira mzuri utakaochezeka, kwa sababu kocha Fadlu ana mbinu nyingi, ana mbinu nzuri na vijana wake ameshaandaa vizuri. Kwa hiyo kwa kitu sisi tusubiri tu kwamba tuone soka biriani litakalotandazwa leo hii na tuone Al Ahly Tripoli itakavyokaangwa na kupigwa pumzi ya moto.
Naam, pumzi ya moto. Tumeona mchezo uliopita alikuwa achezesha viungo watano kwa ajili ya kujilinda, akisema timu yake haijawa vizuri, lakini mchezo huu ambao unaohitajika matokeo zaidi international, tunatamani utuambie kocha ataingia na mbinu gani zaidi ili kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo.
Kocha ataingia na mbinu nyingi na ataingia na mbinu ambayo itakayosababisha ili apate matokeo ni mbinu ambayo ya kushambulia. Kwa hiyo kushambulia kwake hakutokuwa kushambulia kujiachia, kutakuwa ni kushambulia kwenye mafanikio ambapo atashambulia ili na yeye pia atajilinda kwa wakati huo huo ili aweze kupata matokeo, ili pia amnyime mpinzani wake kupata aggregated ya goli la ugenini. Kwa hiyo watu wajiandae tu kuona soka zuri na kandanda zuri la kocha Fadlu Davids.
Naam, tumekiona kikosi cha mnyama kinachoingia. Kwa jinsi unavyokiona kikosi, kwanza uwatajie kikosi watazamaji waweze kukielewa, lakini namna na mifumo ambavyo wanacheza na wachezaji hao ambao wameanza leo.
Kikosi kama kawaida pale katika milango miwili, katika chuma tatu pale kutasimama Pimpin Kamara, mbavu wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe, mbavu wa kulia kama kawaida Baba Esther. Kati Abrazak na Chefondo Malone, ukuta Eriko. Pale chini kutasimama Yusuf Kagoma na Debora Fernandes Mavambo. Winga moja kutakuwa Kibu Dennis Prosper, winga moja itakuwa Joshua Mutale. Ano, winga moja itakuwa nani huyu? Nani? Dese Mukwala. Alafu namba 9 pale atasimama Christian Leonel Ateba, namba 10 Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo hapo ndo kosi ambalo litakaloanza dhidi ya Al Ahly Tripoli leo hii.
Naam, kikosi kimechoanza na namna wachezaji ambao wameanza kwa mfumo wa kocha Fadlu Davids ambao umekaa nao zaidi na umemshuhudia katika michezo kadhaa na mazoezini leo umemuona. Ni kuna kitu gani ambacho wanawahimiza sana wachezaji katika mchezo huu muhimu wa leo?
Ni spirit, kuto kuogopa, kujiamini, kuangalia, kucheki game kama ambao tuna experience kubwa, na ukiangalia pia ameona udhaifu wa mabeki wao, kwa sababu jamaa wale wana udhaifu sana, mabeki wao wana udhaifu mkubwa sana. Kwa hiyo tukipata zile winga Kibu Dennis na Dese Mukwala ni winga ambazo zinaweza kupress ndani na zina kasi. Kwa hiyo tunapo press kule juu tutawasababishia wao kuharibu mipango yao ya kufanya viungo wao waweze kucheza. Kwa hiyo tukiweza tukuwini ile tutaweza kuwapa pressure kubwa. Jean Charles Ahoua ataweza kuchukua mipira ya utulivu kumwekea Christian Leonel Ateba, na kama kawaida yule jamaa nyavu anazitamani sana. Kwa hiyo hapo itakuwa ni mbinu yetu moja kubwa, itatusaidia pia. Debora atapata wasaa kusogea mbele na Kagoma atalinda timu nyuma. Kwa hiyo hizi winga zetu zitatusaidia pia kufanyaje, kwenda kupiga majalo Kibu Dennis na nani wataweza pia kujaza mashambulizi pale kati. Kwa hiyo kwetu sisi itakuwa ni mbinu kubwa na ni mbinu hatari, na pia itaweza kutusaidia katika kikosi hichi kilichopangwa.
Na tumeona mchezo ambao uliopita kule Tripoli, walikuja na mbinu ya tofauti kipindi cha pili, wakiwa wanatumia sana mipira ya counter attack na mafuadi wao na mastrika wao wakiwa warefu zaidi kuwapita. Tuliona ile ya mwisho ambayo imegonga posti. Mmejipanga vipi kuwakabili katika mchezo huu ambao unaopigwa?
Ndio maana nikakwambia tunaanza kupress juu, ili tukishaanza kupress juu maana wake hatupata usawa wa kupiga hizo counter attack, kwa sababu tukisha press juu watapiga mipira tu ya nini ambayo haina malengo, na pia tutakuwa wale viungo wao tumewadhibiti na zile winga zao. Kwa hiyo maana yake mipira wataitupa tu, na wanapotupa mipira tutatupa wasaa sisi wa kusogeza timu juu na kuweza kuwashambulia kwa kushtukiza.
Naam, katika nafasi ambazo tumeona ukiachana na Ateba, maana Ateba mara nyingi tunamuona sio mtu wa kumaliza dakika 90. Katika machaguo ambayo kocha ameyaweka, Mukwala unaonekana kama hapendezwi naye, lakini Valentino Mashaka kwa sababu ana kiwango bora na consist bora ya kushinda magoli. Je, katika hili unaweza ukamuingilia kocha kwa kidogo kumrekebisha?
Hamna, kocha yeye hana beef na mtu wala hakuwa kwamba Dese Mukwala hamuhitaji. Ni unajua game watu wasipojua kila game ina mifumo yake, na kila game kuna mchezaji anafit kwenye mfumo fulani. Kwa hiyo kwetu sisi ndio maana nikakwambia mechi ya kwanza aliwekwa Mashaka kwa sababu alikaa na wale mabeki wao kuwazuia kwenda kupanda mbele na Ateba. Kwa hiyo mechi hii Ateba atamaliza dakika 90 kwa sababu ana uwezo wa kukaa na sisi ana uwezo wa kukaa na mpira afu ana uwezo pia kuwabugdhi hata kama mabeki wako wawili anaweza akatembea nao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya sisi ni kwamba tunaongeza ile pressure kule juu ili tuweze kumiliki mpira na tuweze kupata magoli, kwa sababu tumeona safu yao ina matatizo sana katika eneo la kumarking mipira yao.
Naam, tumeona bwana kamati mpaka jana usiku ilikuwa bado haijatoka uwanjani. Ina maana yale mambo yetu ambayo ya kila siku ambayo Watanzania wanasema bado yanaendelea hadi kwenu mmefanya hiyo dhulba hiyo.
Sisi tunakagua kiwanja tu. Tukishamaliza kukagua kiwanja, pumzi ya moto ataiona. Lazima kamati iwepo kwa sababu si kwetu. Si ndio uwanja wetu. Je, kama wao wakiingia akifanya mambo yao? Kwa hiyo sisi tunachokifanya, tunafanya mambo yetu, tunakagua uwanja, tunaulinda uwanja wetu ili kesho tuweze tumkafini mtu mida saa 10.
Kwa hiyo nyie figisu mnazoziweza ndio hizo, sio za ugomvi.
Sisi hatupigeni mabomu. Sisi figisu zetu dakika 90. Tukishamaliza dakika 90, mwari wetu tunakusindikiza pale uwanja Taifa ili uende ukawe balozi wa mechi wa timu nyingine hizo, ili uweze kuambia kwamba tumeenda Tanzania lakini tumekafiniwa, lakini ni watu ambao ni wakarimu sana.
Natamani unidokezee kuhusu hichi kidogo. Tumesikia bwana Elia Mpanzu alikuwepo katika sehemu ya mazoezi. Ulivyomuona Elia Mpanzu na watu wanavyomzungumza, taarifa zake ziko sahihi kuhusu Elia?
Bado hajaanza mazoezi Elia Mpanzu, bado kuna vitu vingine vinarekebishwa. Mazoezi yakianza watu watamuona. Yeah.
Watamuona.
Yeah.
Kwenye mechi ya leo tutegemee kumuona jukwani pale juu.
Watoto watamuona, tusio na haraka tu. Ule ni mali yetu, tusio na haraka. Wana Simba huwa tu hatuna haraka kama wale watu ambao waliotambulishwa kwenye majeneza wale kuwa kama vinyago, hatuna habari hizo. Sisi kama kawaida tutamtambulisha mtu kwa heshima yake ili apate nini. Hatuwezi kumtambulisha mtu au akakaa kwenye jukwaa kwenye mechi yenye pressure kama hii, watu watu concentrate na mtu yule. Sisi tumeingia kwa ajili ya kumkanga mtu, kishamaliza kumkanga tutamkaribisha hata mechi ya watani.
Na naomba umalizie neno lako la mwisho kuambia wana Simba kuhusu mchezo huu wa leo, jukwaani wanabidi wawe vipi? Tumeona wenzetu wakiwa wanashangilia sana.
Watakiwa wakishafika, kwanza la kusisitiza, ikifika saa 4 asubuhi ya leo wawe tiketi wazimalize, na pia namna ya kushangilia rieso ishafanyika. Kwa hiyo sisi tusubiri muda tuone kitakachochafuka. Ujue mambo yetu sisi hatupendi kuweka hadharani, lakini siku atakuja kuona surprise. Sisi ni watu wa surprise sana.
Watu wa surprise sana.
Yeah.
Haya ni maneno ya Lauzinho akizungumza kuhusu kikosi kinachoanza leo, lakini mifumo ya Fadlu Davids kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake. Shukrani sana Lauzinho.
Asante sana.